Eleza sasa.
Hakuna kueleza. Mimi how comes unaweza lala na watu wenye wamekufa na mimi unalala na mimi?
Nitaeleza kila kitu. That's the culture huko.
Hapana, hapana.
Una expect sasa, una expect nifanye nini?
Aha. Unataka nifanye nini kwanza?
Una expect nifanye nini? Unakulanga mu kulangi.
Mimi hatuwezi tu ni hakuna hata kama nakuranga, si unakuranga wa wenye wamekufa.
Unakulanga mu kulangi. Nguo unavaa nguo.
Na mimi unakuja unalala na mimi.
Unavaa nguo ama uvaa?
Aha, hapana.
Si unavaa nguo kila siku.
Aha, hapana.
Kwanza pressure
Hata wewe hata naweza kuua wewe. Ni nini mbana?
Nasema ukweli.
Namwachia, namwachilia.
Hey. Hapana, hapana, hapana. Acha niseme.
Huyo mjeruhi ameshinda akijifanya hapa venye unaongea.
Acha niseme. Ai, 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 ai.
Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Nimo.
Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu
Ni ukweli?
Mtoto,
Ni ukweli mtoto ni wa nani?
mtoto ni wa huyu.
Ndio ukweli. Unadanganyana kwa nini?
Mtoto ni wa huyu.
Na hao watu eh? Mtoto ni wa nani?
Ai, ni wa huyu.
Mtoto gani? Mimi sijui mtoto gani.
Hawa watu message wako nazo mingi.
Mtoto gani sasa mimi hata mimi sijui.
Sema mtoto ni wako. Mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa nani?
Lakini mtoto ni wa huyu.
Mtoto ni wa nani? Eh?
Mimi hata sijui mtoto gani au mtoto yangu.
Ndapea yule mwanamke, unajua mtoto ni wake ndio mnamrusha rusha. We, deal na hao wawili.
Hapana, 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 hapana. Eh, hapana, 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 hapana.
Deal na hao wawili. Nimpe. Eh? Nimpe.
Mtoto wangu ako wapi?
Hapana, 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 hapana.
Haya, ongea, ongea basi, ongea. Ongea. Unaona vile huyu ni mnoma? Eh? Yeye bembelezi. Haya, ongea. Ongea.
Ukweli mimi nasema ukweli.
Namwachia, namwachilia.
Hey. Hapana, hapana, hapana. Acha niseme.
Huyo mjeruhi ameshinda akijifanya hapa venye unaongea.
Acha niseme. Ai, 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 ai.
Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Nimo.
Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Nimo. Namuumiza.
Haya.
Haya.
Ati wewe unasema
Sema, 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 sema haraka haya. Wewe unapiga hiyo maneno uongee.
Sio kwambia mtoto ni wa huyu. Mimi sijui hiyo story.
Mimi sijui mtoto gani sasa hii mimi sijui mtoto.
Haya, tena na wewe unapenda tunataka viboko. Nipeane.
unataka viboko?
Nipeane. Mimi napea mama mzazi.
Sema kwenye mtoto wangu, stupid.
Mtoto gani mimi sijui mtoto.
Mtoto wangu ako wapi?
Mtoto gani sasa wewe bwana?
Mtoto wangu ako wapi? Mtaniambia kwenye mtoto wangu wako.
Mimi mtoto gani mimi mtoto mimi mtoto.
Ni nini mnajifanya hapa kama mjele? Mtoto wangu ako wapi? Acha
Mtoto.
Ongea ukweli.
kujifanya.
Sawa.
Nakwambia.
Sawa, sasa nataka sasa tunakuja hapa, leta hiyo kitu Je. Je, wewe nakuomba tafadhali ukae pale kidogo kwa sababu mimi nataka kudili na wao one on one. Ulisema huyu amjuani, mnajuana na huyu.
Mimi najuana na huyu Cyrus.
Sasa ndio unasema mtoto ni wa huyu, si ndio?
Eh, aliniambia mtoto ni wake.
Mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa huyu.
Haya, mtoto ni wa nani?
Kweli.
Mtoto wako ako wapi? Mtoto wako ako wapi?
Mimi mtoto wangu ako home, au mtoto wangu, au mtoto gani mnasema?
Haya, mtoto wewe ulipewa na nani?
Mimi sijui mtoto gani mnasema.
Mtoto ulipewa na nani? Mtoto ni wa nani?
Mimi sijui mtoto unaongea mtoto gani.
Mtoto ni wa huyu.
Ndugu yangu, unajua mimi sitaki kukupiga sana juu sitaki ukufe kama mtoto ulipewa na nani?
Wewe mimi sijui hata hao watu mtoto gani anasema, mimi hata sijui hao watu.
Ulipewa na nani? Eh? Utuambie mtoto ulipewa na nani wewe?
Mimi hata sijui hao sasa, mimi sijui mtoto ni wa nani.
Sema kwenye mtoto wangu wako, acha kujifanya stupid.
Mtoto hata sijui mtoto ako wapi.
Haya, kaa hapo.
Mimi sijui mtoto.
Madam, unasema ulikuwa umecommunicate na huyu akuletee mtoto. Hii simu ni yako.
Eh.
Unajua message mingi naona tu hapa ni M-Pesa, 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 M-Pesa. M-Pesa.
Ndio ulipangwi, si ndio?
Si ni huyu alinitumia pesa kwa kumsafirishia huyo mtoto.
Wacha tuangalie call zenye ameongea nazo hii jioni.
Nilitumia pesa ngapi?
Hebu kuna namba iko hapa inaisha na 94, ni ya nani?
Ni ya huyu Cyrus.
Yako inaisha na 94. Sema kama ni yako hapana. Haya, kuna namba hapa inaisha na 8, ni ya nani?
Pepe ongea. Sema kwenye umepeleka mtoto wangu.
Ile inaisha na 8 ni ya nani? Nakuuliza ni ya nani?
Ni yake, bado ako na line mbili.
Odayo ni nani?
Huyo ni anti yangu.
Ndi yako. Kuna Judy ni nani?
Judy ni beshte yangu.
Bas, nataka niangalie hapa kwa huyu msichana anajiita Phyllis ni nani?
Beshte yangu.
Best yako. Hebu niangalie hapa kwa Phyllis. Ndio hapa Phyllis nimeona umempigia mara mingi sana hii jioni. Karibu mara 8. Sawa, acha tuangalie Phyllis. Aya, acha tuangalie messages.
Nini unajifanya umelalisha hapo? Ni nini?
Aya. Ngoja nisome Phyllis sasa hapa niko kwa outbox. Nataka nisome outbox peke yake peke yake peke yake. Ndio sasa nirudi inbox. Sikiza. Phyllis uko wapi? Phyllis, naomba uniambie haraka. Mimi nimetoka. Niko na watoto wawili. Hiyo ni outbox.
Niko na watoto wawili. Umebeba hizo sweta? Kumbuka kuchukua uji. Uji, kumbuka kuchukua uji yao. Pesa niko nayo haitoshi. Wacha niongee na Silas. Silas ndo nani?
Silas ni huyu.
Wacha niongee na Silas nione kama ataniongezea hata kama ni 200. Umesema tukutane wapi? Hiyo ndo nimemuuliza. Hapo Njoro. Hapo Njoro ndo mimi ndashuka. Nikifika Njoro nikwambie. Hizi ni outbox. Hiyo ni outbox. Nikifika Njoro nikwambie. Wewe umetuma au watu wananichelewesha. Sasa nikipiga simu ashiki, amesema tukutane Kiambu Road. Mimi hata simuoni ama wako na sijui wako na nani, juu wanasema wanakuja. Hivyo ndo wameniambia, wanasema wanakuja. Wewe chukua watoto uende, mimi nitakufuata baadaye. Hiyo yote ni outbox. Ngojea kidogo nitakupigia. Hizo ni za Judy, outbox. Tuingie inbox. Judy sasa amekuuliza uko wapi? Mimi unanichelewesha. Harakisha kidogo sababu sina sweta. Awacha kutumia pesa. Hiyo pesa inatosha. Sasa I think hapo hiyo pesa inatosha ndio ukamwambia wacha niambie Cyrus aniongezee pesa. Wamekula nini? I think hapo ndio umemjibu uji. Si ni ukweli?
Eh.
Yeah, hapo ndio umemjibu uji. Hapa inbox bado. Utafika wapi? Ni saa ngapi? I think hapo ndo umesema Njoro, hapo ndo nitafika. Si ni ukweli?
Eh.
Kama nadanganya unasema ni uongo nadanganya. Tuendelee hapa hivi. Ukamwambia, akakwambia aje? Ni town gani utafika? I think hapo bado hapo kwa Njoro. Juu ni uliandika Njoro mara mbili. Pesa ngapi uko nayo?
Kuna mwenye amenyapa.
Mimi naongea vitu fulani unaanza kuniambia kuna mwenye amenyamba. Unaniambia watu hapo unakula masamaki kuniambia watu hapo alafu unaanza kuniambia kuna mwenye amenyamba. Wewe
Huyu ndiye amenyamba.
Wewe ndio umenyamba masamaki. Wewe umenyamba hapa.
Nani mimi sijanyamba? Ai.
Na wewe umejuaje ni huyu amenyamba? Umejuaje?
Sauti ananyambaka hivyo. Ananyambaka hivyo. Najua vile ananyamba.
Aya.
Songa na uko.
Nataka uniambie, eh? Wewe ndo nauliza. Nataka uniambie Judy ni nani?
Judy ni best yangu.
Ah, huyu ni si Judy. Si Judy. Ni kenyewe tena kamepotea. Huyu madam ni nani? Hiyo message nimekuwa nasema ni unsaved number ni nani? Mwenye mnaenda kupatana naye Njoro ni nani?
Ni huyu Cyrus.
Cyrus, tena Cyrus, umemwambia Cyrus yafaa akupee 200. Kwa una chat na Cyrus na tena unaambia huyu Cyrus. Ni nani? Nataka uniambie ni nani? Ha? Ongea. Huyu mwanamke una chat na yeye kubeba uji, fare tupatane, ndo nimengoja Cyrus yani maybe aniwekee 200 ndo itoshe. Ni nani? Tuambie ni nani?
Huyo ni best yangu.
Mwenye umepea watoto wawili. Watoto wa nani na nani umepeana hao watoto? Tuelezee.
Mtoto yenye Cyrus alinipea na mtoto wa madamu.
Mtoto wa madamu ako hapo?
Eh.
Mtoto wangu ako hapo. Na nikakuuliza kwenye mtoto wangu hapo. Mimi nashika eh? Mimi nashika eh?
Wacha kupigana.
Msichana kwa sawa. Msichana kwa sawa.
Kupigana.
Hebu
Kaa hapo.
Nini?
Si ndio ex yako alikuwa kwanza hiyo deal. Si ulishinda kusema ni ex wako?
Ungekuja kuniambia.
Si ulisema ni ex wako? Ex wako anaweza kukupangia deal kama hiyo. Hata mimi usiniletee hiyo ni deal yako na ex wako.
Chini nisikulete. Nisikulete na umechukua mtoto wangu.
Nimechukua nikapeleka nilikuwa nakupeleka mtoto ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi nikichukua mtoto wako?
Usinishike.
Ulikuwa hata mimi usinichape.
Nakupea 2 years kutoka kwangu.
Ulinipea bure. Sasa mimi nilikuwa nakusaidia. Hata mimi nilikuwa nakusaidia.
Huyu msichana ako wapi sasa hivi? Mwenye unaongea naye?
Ako huko Njoro.
Ameenda Njoro ama ako Njoro?
Ako Njoro.
Ako Njoro. Nani amempeleka? Ama ilifaa uende ushuke hapo ndio upeane watoto kwake?
Ndio nilikuwa nishuke alafu nipeane mtoto.
Haya, sasa saa hizi kama ako Njoro, ulifaa uende hapo. Saa hizi watoto wako wapi? Wako na nani?
So vile Cyrus alikuwa amechelewa, mimi nikapeana watoto wamfikie huko.
Ulipeana kwa nani?
Kuna dem nimepea mtoto asambazie huyo madam.
Ama ni huyu Judy? Ndio ulipeana?
Eh.
I think kila mtu amesikia. Nataka nitapata Mova, nichukulie namba ya, nipe simu yangu nichukue namba ya Judy na hao wasichana wawili. Nyinyi sasa hii kesi ni yangu. Hapo Njoro tutafika. Ukijaribu kutudanganya. Acha nichukue hizi nini ndio mtaniambia baadaye. Hiyo nimeweka. Hiyo ya pili nayo pia nataka hiyo ya pili ya Judy na huyu mwingine. Na hizi message lazima nizipige picha one on one.
Mtoto wangu, si ndio? Eh?
Ni ex wako alifanya hizo maneno zote.
Huwezi niambia.
Siwezi kukuambia, si umekosa kunilipa miezi ngapi?
Uende kwangu then uniambia, si
Miezi 3 ukiwa na pesa zangu nafikiria mimi na feel aje?
tukulangi.
Eh?
Tukulangi, si ndio?
Nilikuja kwako kukula, ulisikia kwetu watukulangi.
Tukulangi. Eh? Oh, kulangi.
Ulisikia kwetu watukulangi.
Sikuokota, sikuokota, sikuokota.
We, ulimekota wapi? Unaweza chukua mtu mwenye umekota uweke kwako.
Oh. Oh.
Mtu mwenye umekota unaweza weka kwako.
Hii simu Mova iwekwe pale.
Ni nini uliniambianga?
Ha?
Ni nini uliniambianga?
Hapana kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Eh?
Hakuna kitu kama hiyo. Unaweza okota mtu kwa barabara akutunzie mtoto.
Nikikuokota kwa njia, sikiza. Sikiza, sikiza, sikiza.
Sitasikiza.
Nikikuokota kwa njia, sikiza.
Hautakuweza. Wacha kuniambia hata mimi madam.
Ni mimi nagonga. Ni mimi nagonga.
Unataka madam hata mimi hata mimi tutachapana.
Ni mimi nagonga. Eh, madam nini? Sasa unajua kuniita madam. Eh?
Tutachapana.
Tutachapana.
Tutachapana wewe. Mtoto.
Wala usinishike nini?
Sasa sinataka nimuongeleshane.
Nini? Nini? Muulize kwenye mtoto wangu wako. Mtoto wangu ako wapi?
Sasa sinataka tukumuulize mkipigana.
Uliza ex wako.
Haya, mtoto ako
Uliza ex wako.
Sawa.
wapi?
Uliza ex wako.
Mtoto ako wapi?
Uliza.
Mtoto sasa watoto sasa madam,
Niambie ni ex wangu sitaki.
Wamefika Njoro.
ukipigana bila kukujibu haitasaidia. Wacha nimuulize maswali ajibu.
Nimekwambia mwambie kwenye mtoto wangu wako. Nataka mtoto wangu, sawa?
Nimuulize maswali ajibu. Sasa mtoto saa hizi unasema ako ameenda Njoro.
Wako Njoro.
Hizo namba nimechukua. Naweza pataje hawa watu wenye wako na juu? Wewe leo unalala hapa.
Wapigie. Wapigie.
Unalala hapa leo. Sawa? Kama una saa hizi saa ngapi ya usiku?
Saa 4.
Saa 4. Juu umetufanyisha kazi ya ujinga. Unaweza pigia msichana tumconvince mind. Saa hii umwambie umepatana na Cyrus na anataka mtoto.
Saa hii hawezi fika juu ni usiku sana.
Unaweza? Hajatoka. Ako within Nairobi, si ndio? Hajatoka bado, si ndio? Ndio ilifaa aende Njoro, si ndio? Sasa kenye nataka nitakupea dakika ngapi? Umpigie simu, umconvince. Umwambie, unamconvince na unamwambia simu yako inafanyaje? Inazima. Tupatane kesho.
Kesho.
Asiende kwanza, asifanyaje?
Asiende kwanza.
Hiyo ndo mimi nataka. Na kama kesho mtoto atakosekana, utafungwa, mimi wewe ufungwe tu milele, yani ufungwe miaka 50.
Ai.
Uko na miaka ngapi? Sai?
Niko na 23.
Huyo ndiye anafaa kuuliwa. Si mambo na kufungwa, ni kuuliwa.
23 plus 50 ni miaka ngapi?
88.
Mimi nafaa kuuliwa. Mtoto wangu.
Sasa hiyo miaka ndo utafungwa, hiyo ndo utafungwa.
Nitakuua mimi wewe.
Ua ex wako kwanza ndio uniue.
Ninakwambia nitakuua mimi wewe.
Ua ex wako kwanza.
Nitakuua mimi
Ua ex wako kwanza.
Ngoja, ngoja.
wewe.
Ex wako anajua hizi vitu zote. Anajua.
Max, uko na miaka ngapi?
Max. Eh?
Eh?
Kitu si ndio?
Max, uko na miaka ngapi?
Eh?
Utoe mtu kwa nyumba tena umrudishe, alafu tena kuibia mtoto ukuja ati
Hebu nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Max, sitaki jokes zako hapo. Uko na miaka ngapi?
21.
21. Haya.
21, 21.
21 plus 60 plus 60 37.
37.
Hiyo 37. 37, si ndio?
Sikupataga hesabu.
Kupata hesabu na unatusi mwenzako hapa hesabu.
Nilimwambia jaribu afike class 4.
Ni 37.
Wewe uko na miaka ngapi? Kila mtu atafungwa 50 years kwa hizo miaka zake ako nazo. Ndugu yangu songa hapa. Kaa hapa. Nimekuambia kesho saa ngapi? Saa 2 asubuhi. Saa 2 asubuhi.
Asubuhi.
Songa na huko unanuka.
Hiyo room ingine hao wataenda kwa hiyo ingine. Ile iko nje pale. Sawa Mova? Sawa. Hao wako kwa ile yenye hainanga dirisha.
Hao waingizwe pale.
Tutapumua aje kama haina dirisha?
Hiyo yenye haina dirisha ndio mzuri.
Tutapumua aje?
Nyamazisha mdomo, unafaa kupumua.
Sasa hiyo yenye haina dirisha.
Wanataka tukufe.
Hao waingizwe ile yenye haina dirisha.
Sisi tutamta tuua kama tunaona.
Pale. Kesho nataka hao wanawake wakikosekana unafungwa 50 years. Juu makosa ni yako mimi.
Ni ya Max yangu, makosa si yangu.
Siki.
Max na Cyrus ndio wako kwa hiyo kesi.
Uko na kitu ya kuongea? Kama uko na kitu ya kuongea, ongea kwanza. Ndio sasa nikupee mshipi uende walalishe na mishipi. Kila mtu tatu tatu.
Max. Max.
Eh, si ni hao tu, mimi siko hapo.
Nipate mtoto wangu kameguzwa hadi hivi kidogo. Eh?
Mimi siko hapo.
Hivi. Eh? Max, kenye nitakufanyia.
Hajaguzwa, hajaguzwa.
Kenye nitakufanyia Max.
Hajaguzwa.
Unakufanyia.
Hajaguzwa, hajaguzwa.
Hii ni kukuguza, nimekuwa nikikuguza. Hakuna kitu nimekuguza na kuguza. Umesikia? Umesikia?
Hajaguzwa, nioni.
Stupid. Mtoto wangu nipate kamefanyiwa kitu hivi. Umesikia? Unasikia? Stupid.
Nitamuosha pia.
Unataka kuiba nini?
Uko sawa?
Unataka kuiba mshipi?
Unaiba. Unaiba peleke wapi? Unaiba peleke wapi?
Haya.
Stupid. Umesikia? Eh? Nikuweke kwangu. Nipate mtoto wangu kwa ameguzwa hivi. Eh? Utaniambia nini ulifanyia mtoto wangu? Utaniambia.
Haya, haya, haya.
Ni ex wako.
Kila mtu aongee neno lake la mwisho. Kama ni ukweli unaongea uongee. La sio hivyo ukimaliza unaingizwa pale kwa hiyo room. Junior.
Yes.
Kazi yako ndugu yangu, simama pale. Anaingia kwa hiyo room one by one. Chukua hiyo kifuli kubwa. Anza jitetee haraka.
Bwana, mimi nishakwambia ukweli yote na umekataa kusikia.
Uko na kitu ya kuongea?
Sasa nitaongea gani tena?
Hauna kitu ya kuongea?
Bwana, nimekuambia ukweli yangu yote.
Mtoto huyo mtoto ni wako huyo mwingine, si ndio?
Mi hata sijui jumba yangu niliwacha huko home.
Uliwacha huko home.
Eh.
Sawa, ndio ingia. Junior, teke teke aingie huko, teke teke. Toka haraka haraka aingie huko, peleka yeye haraka haraka. Uingize kwa hiyo room nyingine.
Ingia huko.
Kuja hapa mtu wa samaki. Kuja hapa. Uko na kitu ya kuongea? Uko na kitu ya kuongea? Ongea kitu ya mwisho, nipe mshipi huyu. Yeye anapenda ujinga. Nipe mshipi.
Hapana, hapana, acha niongee, acha niongee.
Ongea.
Babe, bado nakupenda.
Ati unanipenda?
Hata hiyo ni kitu pia.
Unanipenda na uliba mtoto.
Yeye ni
Peleka twende. Peleka.
twende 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 twende, amuka.
Amuka. Sindikiza yeye. Junior peleka yeye. Peleka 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 peleka.
Amuka, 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 twende.
Teke teke. Haraka haraka toka na kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Kuna kitu ya kuongea? Ongea kama ni ukweli uongee.
Si mimi nimewaambia ukweli.
Ukweli wako ni mgani?
Si watoto umesikia huyu hata akielezea watoto kwenye alipeleka.
Huyo mtoto ni wa nani? Huyo mtoto ni wa nani?
So mi sijui.
Ni wako ama ni wa hii nyang'au ingine?
Si niyo nyang'ao ingine hiyo.
Uko na kitu ya kuongea?
Mi sina ingine, amesema ukweli.
Na mtanyamaza huku nyinyi, mtanyamaza.
Fanya kazi yako Junior. Amka, ingine ndio hii. Ingine ndio hii.
Twende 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 twende. Twende. Na huku ndani mtanyamaza, sawa?
Kuja hapa. Tafadhali.
Mtanyamaza huku ndani, sawa? Kila mtu atanyamaza huku.
Tafadhali ongea ukweli yako ya mwisho. Ongea. Kuna kitu ya kuongea?
Mimi Cyrus alinipea mtoto, mtoto nikapepea hao wasichana wakaenda nao Njoro.
Nani huyo? Nani huyo?
So mkitaka watoto endeni huko Njoro mpate watoto wenyu.
Watoto wameenda Njoro ama bado hawajaenda Njoro?
Wako huko Njoro, mimi niliwapeana nikiwa bypass hapo Kiambu Road.
Nimekuambia na kupea simu hapa sasa hivi upigie msichana sina na watoto Njoro. Saa hii simu yako na ukipiga umwambie aje usinipigie simu yangu, hata useme usinipigie, mwambie tu simu.
Simu yangu imeisha moto.
Hivyo ndo utamwambia. Junior, deal na huyo aingie pale.
Ingia huku, ingia huku.
Ameenda na mic, leta hiyo mic.
Leta mic. Nani ameleta mic? Oh, unakaa na mic huku. Unakaa na mic huku.
Sawa sawa. Madam, kazi itaendelea, usijali. Tuko tu na ka step kadogo tu hivyo upate mtoto.
Mtoto wangu ako wapi?
Ni kadogo tu hivi.
Mbona patikani?
Umenielewa? Unaona by kesho.
Unaona wanashinda wakituzungusha.
I promise kesho.
Mtoto wangu akikosa kupatikana by kesho, nakwambia wote watakuwa 6 ground.
By kesho mimi nakuashua.
Eh? Chini.
Sasa hii nimeamua kufanya kazi, wacha tuachane na polisi.
Usingizi inaanza saa ngapi?
Sawa? Umenielewa?
Saa hii hadi saa 2. Nani huyo?
Sawa.
Mimi sina lingine sasa. Ona venye wananyorosha huko. Wataongea tu kweli.
Hawa wanafaa hadi kuuliwa.
Uko na kitu ya kuongea?
Eh? Sina, nataka tu mtoto wangu, sina.
Unataka tu mtoto wako.
Eh, nataka tu mtoto wangu.
My people, mimi sina lingine.